Wifi wa Zuchu, dada wa Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz. Bana amekula kichambo kizito huko mtandaoni mara baada ya kujikuta akimzungumzia boyfriend wake wa sasa, akimsifia na kusema kwamba yeye hang'oki hata kidogo, kwa yale makosa ambayo wanawake wengi sana huwa wanatumia ndo kama vigezo kwamba likitokea siwezi nikawa tena na huyu mwanaume, mfano kuchiti na kadhalika. Kwake yeye ameona ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, na mambo mengi ambayo ameongea ikiwa hata mawiki mawili hayajakata tangu aweze tena kuongea ama kupaza sauti yake kupitia kwenye Insta story yake, akizungumzia kwamba design fulani hivi kama kuna wanawake ambao wanamtaka ama wanamDM mwanaume wake kwa namna ya kumtaka na kadhalika. Na tukashtuka kidogo, na ni story ambayo nilikuletea yeye alivyoandika kwa namna fulani hivi ni kama ujauzito umehusika pale, kwamba mnataka hiki kiumbe kilichokuwa huko tumboni akile nani. Watu wakasema la, kumbe ni mjamzito na mambo mengine kama hayo. Sasa kuna mambo mazito tena amekuja kuyaandika this time kupitia kwenye Insta story yake. Watu wakaanza kusema wewe, inakuwaje jamani kama mtu hujawahi kuwa kwenye mahusiano, kama ndo penzi lako la kwanza, kama haujawahi kupenda, kama ni nini wakati una watoto wawili, kisa cha kuongea hayo maneno yote ni nini? Ama ndo ulimbukeni mapenzi ya utu uzimani? Sababu unafahamu tayari hata Esma Platnumz kasharuka viunzi vingi. Yani kati ya watu ambao wana ndoa zaidi ya mbili ama zaidi ya moja ni Esma Platnumz. Alafu bado anakuambia atazaa akikutana na mwanaume ambaye anahitaji watoto bado atazaa, lakini hata ndoa pia ataolewa tu as long yani yes mwanamke na mambo mengine kama hayo. Kama unakumbuka alishawahi kuwa mke wa Petit Man akazaa naye mtoto, lakini pia kuna yule mtoto wake wa kwanza ambaye ni Tahia, alizaa pia na mwanaume mwingine, sina uhakika kama alikuwa na ndoa ama vipi, lakini pia alishawahi kuolewa na Msizwa. Na hata hawajadumu kwa miezi 6 ama mitatu, ile ndoa ikaota miguu bana, mpaka sasa hivi imebaki story. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye yani hawakai kwenye mahusiano muda mrefu alafu anaondoka. Sasa unafahamu mambo kama haya yakitokea, watu wanajua kabisa kwamba hapa huenda shida ipo kwa mwanamke. Inakuwaje wewe unakuwa unaachika mara kwa mara? Yani kwamba wanaume wote kwako sio sahihi ama ni vipi? Sasa kutokana na hiki ambacho amekiandika tena this time, wajikuta watu wakifunguka na wakimsema kweli kweli kuhusiana na alichokiandika. Ameainisha mambo matano ambayo yeye ni msimamo wake kwenye mahusiano yake ya sasa. Ameandika la kwanza, simuachi mume wangu eti kisa kuna mtu kachepuka naye. Lakini ya pili akaandika, simuachi eti kisa kaza nje, mtajuana wenyewe mtakavyolea mtoto wenu kwa kujiibiaibia. Lakini ya tatu akaandika, simuachi kufikiria ndugu atanionaje au marafiki, nachojali mimi ni furaha yangu. Ya nne akaandika, simwachi eti kisa na hela, tutatafuta wote, tutalea taa mezani. Lakini nyingine akaandika, sitomwacha eti kisa kachafua hali ya hewa kwa dada Mange wala kwa Maimartha, nje kugumu, mtulie tu na wapenzi wenu, uliyempata huyo ndo Mungu akakupa riziki yako, sasa we hangaika, watu wengi nje wameungua. Umeona? Kwa hiyo ameandika hiyo kwamba hakuna kitu chochote kitakachomtenganisha yeye na mwanaume wake wa sasa. Yaani hata kama umechepuka naye huko, hata kama ajue asijue, yeye bado atakuwa naye. Lakini anasema kwamba hata kama atafuma kwamba amezaa na mtoto huko, mtajua wenyewe mtaleaje huyo mtoto, yeye sio shida zake, ila hatomwacha huyo mwanaume. Lakini vile vile hata ndugu zake, marafiki zake wakimtenga, wakimsema, hatojali, anachojali ni furaha yake. Lakini pia hata kama kuna wale wengine wanasema kwamba mwanaume huyu kafuata hela kwa sababu ya familia ina hela na kadhalika, yeye hajali. Hata kama ana hela watatafuta wote wataleta mezani. Lakini anasema kwamba eti kisa kuchafua hali ya hewa kwa sababu dada wa Mange Kimambi akilala akiamka tayari kuna mtu pale kashaipachika picha yake, anasema kachafua hali ya hewa. Kwa hiyo hata itokee Mange Kimambi amemwanika ama amemdhalilisha mwanaume wa Esma Platnumz, kamwe hiko kitu yeye hakitokuja kumyumbisha nyuma, kwa sababu anaamini kwamba huyu aliyempata ndo wake, lakini uko nje ni kugumu. Sasa hii kauli yake ya kwamba uko nje ni kugumu kwa sasa hivi, na wanaweza wakawa wanaume wengi lakini sio wote walio safi, yeye ndo maana anamng'ang'ania wake, ndo kitu kilichosababisha mpaka watu wengi sana waweze kufunguka na kumwambia wewe Esma Platnumz, wewe waani au huo ni umri wako ndo unasababisha wewe uweze kuongea hayo. Unajua kuna stage ikifika wewe yani tayari kuna umri fulani hivi ukifika utatamani tu yoyote yule atakayetokea mbele yako twende, na ukimpata utamng'ang'ania wewe mpaka basi. Ndio stage sasa aliyofikia huyu Esma Platnumz, kwa sababu tayari anaona umri unaenda, kwa nikicheza hapa, hata kama nikimwacha eti kisa na watoto huko, nikimwacha eti kisa amechiti na kadhalika huko nje, sidhani kama nitaweza kuwa na mwingine. Na anamuita mume. Sasa tujijue kama ni kweli kuna ndoa imefungika kihalali ama ni vipi, lakini ndo hivyo bana. Esma Platnumz amekuwa akimpost.
Huyo mwanaume mara nyingi sana kupitia kwenye peji yake na wako huru kweli kweli na huyo mwanamume na mambo mengine kama hayo. Sasa watu wengi sana wakacomment kupitia hiyo posti, kupitia kwenye Insta story yake ameandika hivyo, watu wakaanza kuzisambaza ikiwemo page ya Samisago na wengine wamezisambaza, na comment ikawa ni nyingi kweli kweli kuhusiana na hiki ambacho yeye Esma Platnumz wifi wa Zuchu alichokizungumza. Huyu ameandika hilo ndo, yani hii ndio hali ya soko la hisa la wanaume sokoni kwa sasa hivi nchini. Bei ya kipande imepanda. Yanamaanisha kwamba Esma anasema hivi kwa sababu wanaume siku hizi hawakamatiki. Kwa hiyo utakayempata ndani, hata kama yani unajua nobody is perfect. Yani hata kama umempata mtu bana anakukamilisha nikamilishe tu furaha yako, hata kama ana mapungufu mengine, yani hayo mengine hata usijali. Kikubwa anakuhudumia, kikubwa mnakaa hivyo mnaelewana. Lakini mwingine akasema umri ndio unaongea sio yeye. Yaani kwamba umri wake ndo ambao unapiga makelele hivyo ndo unasababisha aongee hivyo, kwa sababu tayari umri unaenda alafu anajikuta kama bado hajatulia. Kwa hiyo ndo maana anasema liwalo na liwe, hata kama iwe hivi, hata kama iwe hivi, mimi bado nitakuwa tu na huyu boyfriend. Lakini mwingine akacomment akasema hatomwacha ila ka upendo katapungua. Lakini yeye akacomment akasema hapa, mbona yeye alishawaacha wengine, yalimsibu yapi au hii 2024 tusiulize ya nyuma au ndio experience. Lakini mwingine akacomment hapa akasema huyu naye utu uzima wake ndio wa kuandika upuuzi kama huu kweli. Kwa kuna wengine wameona kama upuuzi. Lakini mwingine akasema mwanamke wa kwanza kumkingia mwanaume kifua tangu TANESCO ianze kugawa mitano kwa Esma. Lakini mwingine akasema huu mwaka ni wa kufosi jamani, mmeshasahau tena. Kwa kweli huu mwaka ni mwaka wa kufosi. Kwa hiyo Esma Platnumz naye anafosi kwa namna hiyo. Kwa hiyo mwanaume wake akae akijua kwamba yeye hatoki hapo, Esma ndio ameshafika na mambo mengine kama hayo. Kwa hata wanawake wengine ambao na DM boyfriend wa Esma Platnumz, hata kama wakienda huko bana kwa ajili ya kuzaa naye na kadhalika, hata kama ajue Esma Platnumz ana mtoto na mwanaume, yani kwake itakuwa ni kitu ambacho ni kazi bure. Lakini mwingine akaandika bora usichukulie sawa, alafu haikupaswa kuweka wazi. Hii ndio mwisho wa siku mtu unakuja na haya, unaonekana kwa mitandaoni una furaha, lakini deep down hali mbaya. Lakini mwingine akasema sasa Esma umekuwa, yani amekuwa Esma Platnumz kwa hiki ambacho anakifanya. Mwingine akasema mpaka umeandika haya na umeumia mno, pole sana, huku ndo kunaitwa kujifariji. Lakini mwingine akacomment akasema kuna umri ukifika mwanamke anahitaji mwanaume yoyote, shida awe anapumua tu. Mambo hayo. Kwa hiyo watu waendelee kusema kwamba Esma Platnumz yani sio yeye bali ni umri wake, kutokana na hivyo ambavyo amevipitia. Yani inafikia stage, yani kuna miaka ikifika, kuna umri ukifika, mwanamke mwanaume yoyote utakayemwona mbele yoyote ile, kikubwa tu awe anapumua, awe na mikono yote miwili, awe na nini, kikubwa tu awe anapumua, hata aweje, lazima tu utakuwa naye, kwa sababu unaona kabisa kwamba mimi nikiondoka hapa huko nje sitoeleweka tena. Lakini yupo huyu aliye comment akasema nilisikia pa, akasema hehe jamani. Anyway, lakini mwingine akasema dada kaongea sana huyu, yani tena mwambie hatuondoki wala hatuachiki wala hatuachani. Kwa mwingine akacomment akasema kwamba mkishafikia mwisho ndo mnaanza kuwa ving'ang'anizi hivyo, tuacheni bwana. Esma Platnumz nakumbuka pia alishawahi kuandika kuhusiana na wote ambao wanamsumbua mwanaume wake. Kwa pengine hata hiki anachokiandika bado anaendelea kuweka msisitizo kwa wale ambao wamekuwa wakimsumbua mwanaume wake. Kuna siku Esma Platnumz aliandika ujumbe, akaandika kwamba mumkome, narudia, kama mnajifanya matajiri wa kuonga, mtoe msaada kwa watoto yatima. Nimekaa kimya, naona mnataka kunipanda kichwani. Mkiona mtu na mwanaume mnamtaka nyie kirahisi rahisi tu yani. Mimi niwaletee mwanaume mumchukue, sasa mtakula kwa macho, afe kipa afe beki, na DM yake iko kwenye mikono yangu. Umeona? Lakini hakuishia hapo, akaandika nimewachia wanaume zenu wa mjini muendelee kupokezana kama siti za daladala. Nimeamua niwe na huyu wangu, hana mambo mengi, naye jamani mnamtaka maanti wenzangu kutwa huko DM. Mbona hamna hata huruma jamani? Ndugu jamani, ndugu zangu, waheshimiwa, hata huruma hamna. Hichi kiumbe kilichopo tumboni mnataka nile mwenyewe ama? Kwa hiyo ndio hivyo, akasema jamani, mtu mnadiriki kutuma hadi pesa kwenye simu ya kazi eti mnamuhonga. Unapata wapi ujasiri huo wa kutumia mtu pesa na humjui? Hebu kuweni hata na huruma basi, simuende kwa Dula mkampe majonzi. Hapa alikuwa amezungumzia Dulla Makabila, lakini akamaliza kwa kuandika mumkome. Kwa hiyo pengine ni mwendelezo wa hivi vitu, kwa anaendelea kuweka msisitizo kwa sababu anaona pengine bado mambo bado ni kwa moto huko, yani watu bado wanamtaka mwanaume wake. Kwa hiyo ni kama anasema kwamba yani lolote ile mtakalolifanya kwangu mimi siwezi nikamuacha. Sasa watu wanasema Ni umri wake ndio unaosababisha yeye aweze kuongea yote hayo. Je, ni kweli ana mapenzi hayo kwa mwanaume wake wa sasa ama tu ni kwa sababu tayari umri sio rafiki, kwa hiyo mwanaume huyu anatamani ndoa wa mwisho kwake? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media na mimi